Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Naomba nichukue fursa hii kukushukuru kwa kunipatia nafasi ya kuhitimisha hoja kuhusu muswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2018. Aidha, ninakupongeza kwa namna ambavyo umeweza kuongoza mjadala wa mswada huu vizuri. Mheshimiwa Spika, hoja hii imechangiwa na jumla ya waheshimiwa wabunge 8 ambao wamechangia kwa kuzungumza ndani ya Bunge. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri. Kwa hakika tumepokea maoni mazuri ambayo yamelenga kuboresha si mswada tu bali hata masharti mengine ya sheria mama na namna bora ya kutekeleza sheria husika. Kwa ujumla, maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge wakati wakichangia mswada huu ni ushahidi kwamba bunge hili linatambua umuhimu wa marekebisho ya sheria kwa lengo la kuboresha utekelezaji madhubuti wa sheria zilizopo, na kwa hakika jambo hilo ni endelevu. Serikali itaendelea kuleta bungeni marekebisho ya aina hii kila inapoonekana kuna umuhimu huo kwa lengo la kuboresha masharti ya sheria zetu na kuzifanya ziendane na wakati. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Omar Mchengerwa, mbunge ambaye alisoma maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kwa kutoa maelezo mazuri ya ufafanuzi juu ya maudhui ya mswada pamoja na mapendekezo ya marekebisho kwenye mswada. Ninaamini maelezo yake ambayo yaliainisha maoni ya wadau waliofika kwenye kamati hiyo yamewasaidia waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kuelewa vyema maudhui ya mswada huu. Mheshimiwa Spika, maoni na ushauri wa kamati vimezingatiwa kwa kiasi kikubwa na vimeuboresha mswada huu kama inavyoonekana kwenye jedwali la marekebisho ambalo waheshimiwa wabunge waligawiwa ndani ya Bunge. Mheshimiwa Spika, namshukuru pia Mheshimiwa Ali Saleh mbunge ambaye alitoa maoni kwa niaba ya msemaji wa kambi rasmi ya upinzani wa Wizara ya Katiba na Sheria kwa hotuba na maoni yake kuhusu mswada huu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwashukuru pia mawaziri na manaibu waziri ambao pia wamechangia katika mswada huu. Mheshimiwa Profesa Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Angeline Mabula, Naibu Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Dr. Ashatu, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, baada ya kutangulizi huo, naomba sasa nijibu hoja kadhaa au kutoa ufafanuzi zilizotolewa na waheshimiwa wabunge, na kama nilivyosema wabunge 8 walichangia. Lakini kabla ya hayo, na mimi niseme kidogo juu ya sintofahamu iliyotokea kwenye ibara 11, 12 na 13 za mswada. Mheshimiwa Spika, kama tulivyoeleza na kama nilivyoeleza katika hotuba yangu hapo mwanzoni, serikali iliondoa ibara hizo tatu, na ibara hizo zinahusu zile mobile court, special courts na small claims. Na tulifuata maelekezo, Mheshimiwa Spika, ya kanuni ya 88 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Sasa Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa tumefuata utaratibu huo, hatukutegemea kwamba swala hili lingeingia tena kwenye hotuba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria na hata kwenye hotuba ya msemaji mkuu wa kambi ya upinzani. Basi lakini tutaendelea na haya mengine yaliyobaki. Kulikuwa na mchango kutoka kwa Mheshimiwa Gekul aliyesema kwamba marekebisho katika ibara ya 31 ya mswada huu yanalenga kuleta vikwazo na ni vema kuwa na nafasi ya kukosoa takwimu za serikali. Nilitaka tu kumfahamisha Mheshimiwa Gekul kwamba nadhani alikuwa hajaangalia yale marekebisho katika jedwali la marekebisho liletwa na serikali ibara G, kwa sababu limefanya marekebisho katika sehemu hiyo. Kulikuwa pia na maoni kutoka kwa Mheshimiwa Mtolea aliyezungumza kwamba katika haya masuala ya mabaraza ya ardhi yanahitajika mabadiliko makubwa katika sheria kuliko haya ambayo yanaonekana ni madogo madogo, na kwamba ziko changamoto nyingi tungezifanyia kazi zote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, ninakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba changamoto ni nyingi katika eneo hili la utatuzi wa migogoro inayohusu ardhi, lakini zinafanyiwa kazi, na hatua hizo, Mheshimiwa Spika, ziko za muda mfupi na ziko za muda mrefu. Kuna baadhi ya mambo Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria wakati fulani alipata nafasi ya kuyazungumza, huwezi ukayatatua kwa haraka haraka kwa sababu kuna masuala huko ya imani, kuna masuala ya kimila, kuna masuala ya mapokeo na kadhalika ambayo yanahitaji mjadala mrefu na mpana wa kitaifa. Sasa hauwezi ukasema usubiri mpaka hayo yote uwe umeyajadili na kufikia mwafaka. Unaweza ukachukua hatua kwa yale ambayo unaweza kuyachukulia hatua wakati huo. Na kwa hiyo mabadiliko haya ni kati ya mambo ambayo yameonekana kwamba yanaweza yakafanyiwa kazi kwa muda huu, na hayo mengine yataendelewa kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Halima alitoa maoni yake kwamba anafikiri lengo la mabadiliko ya sheria ya takwimu ni moja tu, ni kudhibiti. Mheshimiwa Spika, nilipenda kusema kwamba kwa kweli karibu nchi zote na hasa zilizoendelea zina sheria na ni sheria madhubuti za kusimamia takwimu. Na kwa kweli kwa nchi zilizoendelea, Mheshimiwa Spika, nafikiri kwamba sheria zao pengine ni kali zaidi kuliko hata sheria tulizonazo, kwa sababu wanajua takwimu ni kila kitu. Takwimu ni uchumi, takwimu ni siasa, takwimu ni maendeleo, takwimu ni amani, takwimu ni maridhiano, takwimu ni mshikamano. Na kwa hiyo hawafanyi mchezo na takwimu. Na ndiyo maana hata katika baadhi ya vyuo vikuu wale wanaoandika zile tasnifu za uzamivu PhD, kama ina takwimu za aina fulani, serikali inaweza ikaamua kwamba zisitolewe kwa sababu ya maslahi mapana ya nchi. Kwa hiyo ni kweli kwa upande mmoja kwamba lengo la sheria hii ni kuweka udhibiti, lakini ni udhibiti chanya ili kuhakikisha kwamba wote tunakwenda pamoja na hakuna mtu anayetumia nafasi ya takwimu kupotosha, kueleza kitu kisicho cha ukweli, kueleza kitu au kutoa kitu ambacho hakijafanywa kwa njia za kisayansi, kwa njia zinazokubalika kitaalam na kitaaluma, na kwa hiyo anatupotosha. Na tumekwisha ambiwa sehemu nyingi sana na nchi mbalimbali zimepata matatizo kwa sababu ya takwimu. Hata yale mauaji ya kimbali ya Rwanda kulikuwa na masuala ya takwimu humo yaliyohusika na yalichangia. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya ninaomba kukushukuru tena kwa kunipatia fursa hii ya kutoa maelezo ya kuhitimisha hoja iliyo mbele ya bunge lako tukufu, na ninawaomba waheshimiwa wabunge wote waunge mkono marekebisho kama yalivyopendekezwa katika mswada na jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.